Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tayari imewasili Congo DRC kwa ajili ya mchezo wake wa kesho wa kuwania kufuzu kucheza AFCON kwa mwaka 2025 ambao watacheza dhidi ya Ethiopia. Stars wataikabili Ethiopia kwa sababu Ethiopia wamechagua uwanja wa Kinshasa kule Congo kutumia kama uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu uwanja wao wa nyumbani ni kama bado haujakidhi vigezo vile ambavyo vinastahili na CAF. Lakini taarifa ikufikia kwamba Stars wameambatana na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, ambaye mara baada ya kuwasili Kinshasa aliongea na waandishi wa habari na kueleza hisia zake na matazamio yake kuelekea mchezo huo. Lakini kubwa akamshukuru Rais Samia kwa namna ambavyo amejitokeza na kutoa ndege Stars ili iende comfortable na irudi comfortable, kwa sababu ina siku mbili tu na inatakiwa icheze mechi mbili, kwa sababu Stars anacheza mechi tarehe 16 na 19, hivyo wangetumia ndege za abiria wa kawaida ingewagharimu zaidi.
Fika salama Kinshasa, Congo kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ethiopia, lakini pia ni kwa juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais, tumeona ametoa ndege kwa ajili ya timu ya taifa ya kutupeleka pamoja na kuturudisha Watanzania.
Asante, asante. Nashukuru na nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuja Kinshasa comfortable namna hii. Zile transits na masaa mengi ambayo tungepoteza pengine ingewaondolea hamu na kuwa katika hali ya mchezo vizuri kama ambavyo sasa hivi wako wachezaji wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ndege na kuhakikisha vijana wake wanasafiri kwa ndege yetu, na tumefika hapa Kinshasa na vijana, kusema kweli, mambo ya aina hii yanawatia moyo. Tumeshaona mara kadhaa ambapo wamekuwa wakisafiri na ndege ambayo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, na wanajua jukumu kubwa ambalo wanalo la kulitetea taifa letu. Kwa Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake kama ambavyo timu iliomba, na lililobaki ni la wachezaji sasa.
Matarajio yako wewe kama mtu ambaye umesafiri na hii timu, kwa maana ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwa hapa, na kikubwa kilichokuleta ni timu ya taifa Tanzania, pengine matumaini yako, naona tukipata matokeo ya ushindi dhidi ya Ethiopia?
Yeah, mpira unadunda, lakini kwa matokeo na Ethiopia tutayapata. Matokeo na dhidi ya Ethiopia tutayapata, lakini mpira unadunda na ni dakika 90, na ndio maana wanakuja kucheza. Tungekuwa tunalinganisha tu viwango vya timu na uwezo wetu na uwezo wao, tungepewa tu hizi pointi tatu tukaendelea na shughuli zetu nyingine. Kwa hivyo nina imani kubwa na nimekuwa kama tulikuwa wote kwenye ndege, umeona nilikuwa nikipita naongea na wachezaji kujaribu kuona wanawaza vipi, wamejiandaa namna gani, wako tayari kiasi gani na mchezo huu, na kila mmoja anaonyesha matumaini makubwa. Kimsingi timu nzima inafahamu jukumu kubwa ambalo wanalo, ya kwamba sisi tunatakiwa kuqualify kucheza AFCON ambayo inafanyika Morocco mwaka 2025 kabla ya ile ambayo tunaandaa sisi mwaka 2027.
Kila mmoja anakuwa na bahati yake. Mara ya mwisho uliposafiri na timu ya taifa ulishinda ugenini dhidi ya Guinea pale Ivory Coast. Umesafiri tena na kikosi cha timu ya taifa, pengine unaamini ile bahati ambayo ulikuwa nayo Ivory Coast inaweza ikatokea hapa?
Sio mara moja, mimi mara zote ninaposafiri na timu ya taifa timu inashinda. Kwa hiyo inawezekana ni kismati mimi nakipitisha. Mimi ni daraja la kupitisha kismati cha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kwa timu hii. Kwa hiyo nimekuja nayo tena kuona kama kismati changu bado kinafanya kazi. Kwa hiyo matumaini ninayo na naamini kismati kile nilichokuwa nacho Ivory Coast kama kile ambacho nilikuwa nacho Egypt vitafanya kazi hapa. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuja Kinshasa comfortable namna hii. Nilikuwa nawaza zile transits na masaa mengi ambayo tungepoteza pengine ingewaondolea hamu na kuwa katika hali ya mchezo vizuri kama ambavyo sasa hivi wako wachezaji wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ndege na kuhakikisha vijana wake wanasafiri kwa ndege yetu, na tumefika hapa Kinshasa na vijana, kusema kweli, mambo ya aina hii yanawatia moyo. Tumeshaona mara kadhaa ambapo wamekuwa wakisafiri na ndege ambayo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, Na wanajua jukumu kubwa ambalo wanalo la kulitetea taifa letu. Kwa Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake kama ambavyo timu iliomba, na lililobaki ni la wachezaji sasa.